Baba, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa neema na pendo lako ambalo limetuatamia usiku mzima na imekupendeza tena Ijumaa ya leo kutupa neema ya nafasi hii ili Mungu tukaweze kukutumikia. Baba, asante kwa neema yako ya wokovu. Baba, asante kwa neema yako ya pumzi ya uhai. Baba, asante kwa afya ambazo umetukirimia. Baba, asante kwa kazi na huduma ambazo Mungu umetupa. Baba, asante kwa kutufanya hivi tulivyo, Mungu wetu. Tunakubariki Baba. Tunaomba uturehemu tulivyowaza vibaya usiku vitandani mwetu. Tunaomba uturehemu tulivyoota vibaya vitandani mwetu. Tunaomba uturehemu, na kwa damu yako mwana kondoo ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutakase roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na kwa neema yako Baba ukatujalie neema ya kupiga hatua katika siku ya leo, katika kukujua wewe Mungu na katika kulitumikia kusudi lako jema ambalo Baba unataka tukalitumikie katika siku njema ya leo. Tufundishe, sema nasi kwa lugha nyepesi watoto wako tutakayoweza kukuelewa, na wala Baba usitupungukie. Utukuze Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni Ijumaa. Katika harakati za kumtafuta Mungu katika huduma yetu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu za maombi ambazo huwa tunamlingana Bwana kwa maombi ya kufunga kwa masaa 12. Nikupe wito uungane pamoja nami katika siku ya leo tukamlingane Bwana. Nikupe wito huu, karibu Ijumaa leo, karibu kesho Ijumaa, kesho Jumamosi, karibu kesho kutwa Jumapili. Kama utapata neema nafasi, karibu tuungane pamoja kwa ajili ya maombi haya. Haya ni maombi mazuri, lakini pia kama itakupendeza, Jumatatu, Jumanne na Jumatano tutaenda kuwa na maombi maalum tukimlingana Bwana kwa ajili ya kumaliza mwezi wa kwanza na kupokea mwezi wa pili. Haya ni maombi maalum ya kutunza agano la kumtumikia Mungu na kutunza baraka za Mungu za mwaka 2023. Haya ni maombi maalum ambayo tutafanya Jumatatu mpaka Jumatano. Maombi maalum ya kutunza agano la Mungu la kumtumikia mwaka huu, lakini pia kutunza baraka za Mungu za mwaka 2023. Asubuhi ya leo nataka niseme kidogo namna ambavyo Mungu anajali maombi yetu, namna ambavyo Mungu anajishughulisha sana na maombi yetu. Zaburi ya 65, na ukipata muda unaweza ukaisoma yote. Mimi nitakusomea mistari michache tu. Anasema, Ee Mungu, wastahili sifa katika Sayuni. Kwenye Biblia unapoona neno Sayuni, unapoona neno Yerusalemu, unapoona neno Israeli, ujue linazungumzwa kanisa. Kwa hiyo ningeweza kutohoa hapa, ningesema Ee Mungu, wastahili sifa katika kanisa, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye maombi, wote wenye mwili watakujia. Tutakapozidiwa na matendo maovu, wewe utatuondolea uovu wetu. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Wewe uliye tumaini la miisho ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Mpendwa mwana Mungu, mimi ninataka nizungumze kwa habari tu ya namna ambavyo Mungu anathamini maombi yetu. Hata mtunga Zaburi kwa ufunuo huu anasema, huyu ndiye Mungu asikiaye maombi, na wote wenye mwili tutamjilia yeye. Nataka uone namna ambavyo Mungu anathamini maombi yetu. Na mtunga Zaburi huyu anaanza kwa kusema tuziondoe nadhiri. Leo ni siku ya 27 ya mwaka huu. Sijui kuna nadhiri gani ambazo uliweka mbele za Mungu.
Jitahidi sana utoe nadhiri. Biblia inasema kama ulikuwa umemwahidi Mungu na usipoitoa hiyo ahadi yako, Mungu anasema hawezi kuchukuliana na mpumbavu wa namna hiyo, kwa sababu hiyo nadhiri huwa inageuka kuwa dhambi. Tunapomwahidi Mungu tusipofanya hicho kitu huwa kinageuka kuwa dhambi. Nisingependa uendelee kutembea katika mwaka huu ukiwa umeibeba dhambi waziwazi. Nenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu akurehemu. Unajua Mungu yuko tayari katika mwaka huu kutembea na wewe kwa namna ya kutisha sana. Mungu yuko tayari kukujibu kwa mambo ya kutisha. Atakujibu mpendwa mwana wa Mungu, atakujibu kutoka patakatifu pake. Mungu atakujibu kwa mambo ya kutisha. Na ninasadiki kwa jina la Yesu, hata katika siku hizi 27 umemwona Mungu akikujibu kwa mambo ya kutisha. Umemwona Mungu akikuonekania kwa mambo ya kutisha sana. Unikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu akaendelea kukuonekania. Mungu akaendelea kukutumia. Mungu akaendelea kukufanikisha, akakuonekania kwa mambo ya kutisha. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Mungu ni Mungu ambaye anasikia maombi, lakini pia ni Mungu ambaye anajibu. Kwa kinywa cha nabii Isaya, kwenye Isaya 65 mstari ule wa 24, anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Huyu ndiye Mungu, huyu mpendwa mwana Mungu. Kwamba sisi tunapoomba Mungu huwa anatusikiliza, na hata kabla hatujaomba yeye tayari amekwisha kujibu. Unaweza ukaelewa hiki ambacho Mungu anakisema. Yeye ni Mungu ajibuye maombi. Anasema yeye ni Mungu ayatajaye yasiyokuwapo kana ya Mungu. Tayari Bwana amekwisha kujibu. Shida yetu ni moja tu, huwa tunakata tamaa kuyakimbilia hayo ambayo Mungu anataka kutujibu. Kwa hiyo yanabaki kuwa hivyo hivyo. Lakini kwa neema ya Mungu ninakuombea neema ya Mungu katika mwaka wa 2023. Mungu akupe neema ya kutokukata tamaa kwenye maombi. Mungu akupe neema ya kutokukata tamaa hata kidogo, bali ukazidi sana kusonga mbele, bali ukazidi sana kupiga hatua, bali ukazidi sana kwa jina la Yesu. Tafuta Mungu na Mungu akakutokee katika jina la Yesu. Kwa hiyo Ijumaa leo tena twende tukajidhabihu. Mimi sifahamu na mambo gani ambayo natamani kumpelekea Mungu katika siku ya leo katika maombi yako. Mimi nakuombea neema, Bwana akakujibu, Mungu akakujibu, maana Mungu ni Mungu asikiaye maombi. Mungu ni Mungu. Mtu yeyote asikukatishe tamaa mpendwa, kwa namna yoyote ile mtu asikukatishe tamaa. Mungu ni Mungu anayesikia maombi yako. Baba yangu, ninakutukuza. Ijumaa leo tena tunaenda kujipanga kuleta maombi yetu Bwana. Tunayo mahitaji yetu mengi mbele zako Jehova. Ninaomba kutoka mbinguni ukatujibu, maana wewe ndiwe usikiaye maombi, na kabla hatujaomba Mungu umekwisha kutujibu, na tunapokuwa katika kuomba unatusikiliza. Hata Ijumaa leo uko tayari kwenda kutusikiliza. Hata Ijumaa leo uko tayari kwenda kutujibu. Hata Ijumaa leo uko tayari kwenda kutujibu kwa mambo ya kutisha. Na sisi hatutakata tamaa Bwana kutafuta uso wako kwa njia ya maombi. Katika jina la Yesu Kristo tunaifunga roho ya uvivu kuomba. Tunaifunga roho ya uvivu kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaifunga roho ya uvivu, roho ya ubize wa maombi katika jina la Yesu Kristo. Tupe nafasi Bwana katika siku ya leo na ukatuonekanie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia maombi mema. Mungu akutunze. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki sana.